Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu dhidi ya kijana huyu mropokaji asiyekuwa na adabu ajiitaye Shafi Basalim, hadana Allahu wa iyahu ila alhaq. Na leo biidhnillahi alkarim, haya yatakuwa ni majawabu na itakuwa ni raddi ya mwisho dhidi ya ile klipu yake ambayo ameipa anwani inayosema raddi adabishi kwa jahili la kiwahabi Qasim Mafuta. Haya yatakuwa ni majibu ya mwisho, tutakuwa tumeufunga mjadala huu katika kuijibu klipu hiyo. Baada ya hapa tutaelekea katika klipu zake nyingine insha Allahu taala. Na leo biidhnillahi alkarim tunahitimisha majawabu haya kwa kuziangalia nukta mbili. Nukta ya kwanza ni madai ya shekhe wa huyu kijana Hasan ibn Ali Saqaf Al-Khabith Al-Mubtadi' Ad-Dall Al-Mudhil kudai kwamba makafiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea katika Qur'an hawakuwa wakikubali tauhid rububiyya, yani hawakuwa wakikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji na ndiye mmiliki na ndiye mwendeshaji wa kila jambo. Tutaiangalia nukta hii. Nukta ya kwanza ni hii. Sagaf anadai kwamba yale maandiko ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe athibitisha kwamba makafiri walikuwa wakiulizwa nani aliyekuumbeni, nani anayeendesha mambo yote, wanajibu ni Allah. Yeye anasema kwamba hapana, majibu yao hayo walikuwa hawakubali, walikuwa hawakubali kwamba muumbaji ni Allah, walikuwa hawakubali yani kwamba Allah amepwekeka katika matendo yake, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo mwenyewe na hakuna mahala ambapo amepinga, bali amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nukta ya kwanza itakuwa ni hii, na nukta ya pili tutaangalia tanaqub, mgongano wake, kama ilivyokuwa kawaida yake kwamba huyu ni mtu mwenye kujigonga katika maelezo yake, kwa sababu anatetea batil, anatetea batil au anaipinga haki ambayo iko wazi. Na siku zote ukiamua kuipinga haki ambayo kwamba iko wazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutelezesha ulimi wako, utajigonga katika maelezo yako kuonesha kwamba unachokitetea ni batili na unachokipinga ni haki, ndio maana unajigonga katika maelezo yako. Kwa tutaangalia mgongano wake. Mgongano wake ni pale ambapo katika maelezo yake ya mwanzo anaonesha kwamba hakuna vigawanyo vya tauhidi wala hakuna tauhidi inayoitwa tauhidu rububia wala tauhidul uluhiyya wala tauhidul asma'i wa sifat, hakuna kitu hicho. Na akadai kwamba hakuna aliyeyazungumza haya katika wema waliopita, jambo ambalo maelezo yake tumeyatoa katika majibu yetu ya mwanzo mwanzo kabisa. Lakini cha ajabu mtakuja kuona huku mbele yale anayoyapinga au kile alichokipinga kudai kwamba hakuna kitu kinachoitwa tauhidu rububia, hakuna, wala tauhidul uluhia. Ajabu ni kwamba huku mbele anakuja kukubali tena, anakuja kuthibitisha. Subhanallah, wanasema ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Ukiwa muongo kuwa mwenye kukumbuka. Ushatangulia kusema kadha, sasa uendelea kukumbuka kwamba niliwahi kusema hivi, ili usije ukajigonga katika maelezo. Lakini shida ni kwamba Saggaf ni muongo aliyepindukia, halafu anasahau kwamba hiyo ni tabia yake, na anasahau aliyosema kule nyuma. Mwisho wa siku mbele anakuja kutoa maelezo ambayo yanapingana na kile ambacho alikizungumza mwanzo. Hili mtakuja kuliona biidhnillahi alkarim. Na hapo tutamnukuu huyu kijana katika maelezo yake.
Hao makafiri ma kanu yuqirruna bitauhidi rububiyyati, walikuwa haikubali tauhidi rububia. Lau sallamna jadalan, lau tutakubali tu kimjadala biqismi tauhidi rububia, uwepo wa kigawanyo hiki cha tauhidi inayoitwa tauhidi rububia, tukubali tu kimjadala kwamba ipo. Hata kama tukikubali kimjadala, lakini makafiri wa Quraysh walikuwa hawana tauhidi rububia.
Haya ndiyo maelezo yake huyo kijana kwenye klipu yake, na mkiangalia haya maelezo ndani yake mtakuta ile nukta ya kwanza ambayo nimetangulia kuisema, ambayo ni kwamba inaonekana kwamba Saggaf anapinga na anakataa uwepo wa kitu kinachoitwa tauhid rububia. Anapinga kwamba hakuna kitu hicho, hakuna kigawanyo kinachoitwa tauhid rububia, hakuna. Kama mmesikiliza vizuri maelezo ya huyu kijana anamnukuu shekhe wake anasema lau sallamna jadalan biqismi tauhidi rububiyya, lau tukikubali tu kimjadala, tukubali tu kimjadala. Kwa maana ya maelezo haya ni kwamba Saggaf anakanusha na anapinga uwepo wa kitu kinachoitwa tauhid rububia, anapinga kwamba kitu hicho hakuna. Kama atakubali labda kimjadala tu, lakini maana yake ni kwamba kigawanyo hicho hakuna. Sasa Saggaf, ewe Saggaf kadhab, muongo uliyepindukia wewe, unakuwa muongo halafu unajisahau tena. Njooni muangalie mgongano wake sasa. Hapa anaonesha kwamba hakuna tauhid rububia, hakuna kitu kinachoitwa tauhid rububia. Lakini cha ajabu, ukirejea kwenye kitabu chake At-Tandidu biman addada tauhid, utakuta hicho ambacho amekikanusha kwamba hakipo amekuja kukithibitisha tena kwamba kipo. Sasa huyu mtu mnamchukuliaje nyinyi? Mtu anajiona kwamba yeye ni msomi, anajiona kwamba yeye ni alim, na ndiyo maana yule mwanachuoni wa Kiashaira amethibitisha ujinga wake. Anajiona yeye ni msomi, halafu anajigonga katika maelezo yake. Subhanallah, aibu gani hii?
Ukirejea kwenye kitabu chake At-Tandid biman addada at-Tauhid ukurasa wa 36, anasema hivi: walidhalika kana min alwadhihi inda ulil albabi anna tauhid ar-rububiyyati wa tauhid al-uluhiyyati shay'un wahidun. Anasema na kwa ajili hiyo limekuwa ni jambo lililokuwa wazi mbele ya watu wenye akili kwamba tauhidur rububiyya na tauhidul uluhiyya ni kitu kimoja. Haya maelezo haya yanaonesha wazi kabisa kwamba Saggaf anakubali tena kwamba kumbe tauhidur rububiyya ipo na tauhidul uluhiyya ipo, isipokuwa ni kitu kimoja. Tauhidur rububiyya ndiyo tauhidul uluhiyya, pamoja na kwamba haya maelezo pia sio sawa sawa. Rububiyya na uluhiyya si kitu kimoja, bali ni vitu viwili tofauti. Lakini hatupo kwenye nukta hii, tupo kwenye nukta ya kwamba sasa Sagafi anakubali kwamba kuna tauhid rububiyya ipo. Allahul musta'an. Ukitaka kujua hilo, angalia maelezo yake. Anasema kwamba hilo ni jambo liko wazi inda ulil albabi, mbele ya watu wenye akili. Kwa maana watu wenye akili wanatambua kwamba tauhidi rububia na tauhidi uluhiyya ni kitu kimoja. Tayari ameyapinga tena yale maneno yaliyopita kule nyuma ambayo ameyasoma huyu kijana, yanayoonyesha kwamba hakuna kitu kinachoitwa tauhidi rububia, hakuna. Kwa ni mtu mwenye kujigonga kweli kweli. Lakini pia kama si hivyo, kama haitoshi, akasema tena kwenye ukurasa huo huo wa 35 Saggaf akasema wastafadha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na zimekuja kwa wingi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna almalakaini yaqulani lilmayiti fi qabrihi man rabbuka, kwamba malaika wawili waliwa kaburini watasema kumwambia maiti kwenye kaburi lake, nani mola wako? Wayaktafiyani bisuali an tauhidi rububiyya, na watatosheka kumuuliza yule maiti kuhusiana na tauhidi rububiyya. Hapa pia ni maelezo yako wazi kwamba Saggaf anakubali kwamba iko tauhidi rububiyya ipo. Subhanallah, kwa maana kwamba adai kwa maelezo yake maiti kwenye kaburi lake anapoulizwa man rabbuka, nani mola wako, maana yake hiyo ni tauhidi rububiyya. Kwa hiyo Saggaf ajichanganya sasa, anakubali tena sasa kwamba kuna tauhidi rububiyya, na maelezo yaliyopita ambayo tumetangulia kuyasoma, anakubali kwamba kuna tauhidi rububiyya na kuna tauhidul uluhiyya, vipo lakini ni kitu kimoja. Kwa maana ukisema tauhidul uluhiyya ndio hiyo hiyo tauhidul rububiyya. Tizameni huyu anayejifanya kwamba yeye ni alim, akaja akawatukana ulama waliotangulia, lakini fil haqiqa kama alivyosema al-Ash'ari Said Fuda kwamba huyu ni jahil, yajhalu kathiran haqiqat al-aqwal, ni mjinga, hajui kabisa uhakika wa maneno, ndio maana anajigonga. Kama hilo halitoshi, nenda kwenye ukurasa wa 37 kitabu At-Tandidu biman addada at-Tauhid, anasema wa biljumlati faqad awma al-Qur'anu al-Karim was-sunnatu al-mustafida ila talazumi tauhid ar-rububiyyah wal-uluhiyyah. Na kiujumla, kwa hakika imeashiria Qur'ani na Sunna, tena hadithi zilizokuja kwa wingi juu ya kulazimiana kwa tauhidi rububiyya Na tauhidi al-uluhiyya, wa anna dhalika mimma qarrarahu rabbul alamin, na hakika hilo ni miongoni mwa yale ambayo ameyathibitisha Rabbul alamin, Mola wa viumbe vyote. Allahul musta'an. La hawla wala quwwata illa billah. Maelezo haya machache yanatosha kuonesha kwamba huyu jamaa Hasan bin Ali Saggaf ni kadhabun mutanaqid, mrongo mwenye kujigonga katika maelezo yake, na huyu kijana ameangukia kwenye shimo refu, ameingia choo cha kike kumfanya Saggaf kuwa ndio shekhe wake, naye akimuona kwamba shekhe mkubwa, kumbe ni kadhabun mutanaqid, mtu ambaye ni muongo mwenye kujigonga katika maelezo yake. Hiyo ni nukta ya kwanza. Tukija katika nukta ya pili, Saggaf anakataa kata kata na anaipinga Qur'ani. Allah katika yale maandiko anaonyesha kwamba makafiri wakiulizwa nani muumbaji wenu, nani aliyekuumbeni, wanasema ni Allah. Saggaf anasema makafiri wa Kiquraish hawakuwa wakikubali tauhidi rububia, hawakuwa wakikubali kumpwekesha Allah katika matendo yake. Yani kwa maana ya kwamba hawakuwa wakikubali kwamba Allah ndiye muumbaji wao, hawakuwa wakikubali kwamba Allah ndiye anayewaruzuku riziki toka mbinguni na ardhini. Kwa hiyo anakataa kata kata, anasema makafiri hawakuwa wakikubali mambo hayo. Kwa hiyo ni wazi kwamba anaipinga Qur'an, na hapa tutanukuu maneno ya wanachuoni wenye kutegemewa na wamekubaliana katika hilo kwamba maandiko hayo yanaonyesha wazi kwamba makafiri walikuwa wanakubali tauhid rububia, wanakubali na wanaitakidi na walikuwa wanaamini kwamba Allah ndiye aliyewaumba, ndiye muumbaji wao, Allah ndiye anayewaruzuku, Allah ndiye mwendeshaji wa kila jambo. Walikuwa wanaamini hilo. Hii ni kauli ya wanachuoni wote wenye kutegemewa kuanzia zamani, kinyume na Saggaf huyo Rafidhi al-Kadhab. Kabla hatujanukuu maneno ya wanachuoni wa zamani wenye kutegemewa, tuyasome maelezo ya Al-Sheikh Al-Imam Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahu Allahu Ta'ala katika kitabu chake Hadhihi Mafahimuna Raddun ala kitabi Mafahim yajibu an tusahhah li Muhammad ibn Alawi al-Maliki, alipokuwa akimraddi Alawi al-Maliki as-Sufi al-Ash'ari. Wana masufi wanafanana katika itikadi zao na katika maneno yao. Alawi al-Maliki pia naye yapinga, akataa kwamba wale makafiri walikuwa hawakubali yale maandiko yanaonyesha kwamba walikuwa wakikubali au walikuwa sio kweli, walikuwa hawakubali kweli wale. Sasa Sheikh Abdul Aziz Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh katika ukurasa wa 100, katika ukurasa wa 107 akimjibu Alawi al-Maliki katika hayo akasema: fasahibu al-mafahimi yadhunnu anna kuffara al-arabi lam yakunu yaquluna bi anna Allaha khaliquhum. Mtunzi wa kitabu Mafahimu yajibu an tusahaha anadhania kwamba makafiri wa Kiarabu hawakuwa wakisema kwamba Allah ndiye muumbaji wao. Wa dhakara ayata Luqmana wa Zumar, na akaitaja aya surati Luqman na Zumar. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, Allah aliposema na ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah. Faqala, akasema, yani Alawi al-Maliki anasema aya kwenye aya hiyo, innahum la ya'taqiduna dhalik, kwamba hao makafiri pamoja na kwamba Allah amesema hivyo, lakini walikuwa hawaamini hivyo. Wa innama haka Allahu anhum ma lam ya'taqiduhu, na hakika si vinginevyo Allah amesimulia na kutuelezea kile ambacho kwamba walikuwa hawakiitakidi. Kama mara naqlu Naqluhu binafsihi anifa, kama ilivyotangulia kunukuu maneno yake muda punde uliopita. Wa hadhihi almas'alatu, kisha Sheikh Ali Sheikh akasema akimjibu Alawi al-Maliki katika maneno yake hayo ya uongo, akasema wa hadhihi almas'ala, na mas'ala haya aslu dhalali kathiri min alkhalq, ndiyo asili, ndiyo msingi wa upotevu wa wengi katika viumbe. Wa asluha alladhi sabbaba nashraha baina an-nasi huwa mantiqu al-yunani al-madhmum, na asili sababu yake ambayo imesababisha kuyatawanya haya masala baina ya watu, kupinga ile tauhid rububia, sababu yake na asili yake ni mantiki ya Kiyunani yenye kusemwa vibaya. Waman tatalamadha lahu min ahli alkalami almash'umi, na wale wanafunzi wao, wanafunzi wa Yunani miongoni mwa ahli alkalami wenye kusemwa vibaya. Wa hiya alqaida allati irtakaza alaiha atba'u ulaika alaqwam, nayo ndiyo kanuni na msingi ambao wamejikita juu yake wafuasi wa hao watu, fi tafsiri kalimati tauhid, katika kuitafsiri kalimati tauhid. Walhaqu alladhi la miryata fihi, na haki ambayo kwamba haina shaka yoyote ndani yake. Wa atbaka alaihi kullu ulama, na wamekubaliana juu yake wanazuoni wote wenye kutegemewa. Wa huwa sarihu alqur'ani, nayo ndiyo wazi wa Qur'ani. Anna mushriki alarabi, ni kwamba washirikina wa Kiarabu, fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu ya'taqiduna, walikuwa wanaitakidi, walikuwa wanaamini anna Allaha khaliquhum, kwamba Allah ndiye muumbaji wao, waraziquhum, na ndiye anayewaruzuku. Fahum muqirruna bitauhidi rabbi biaf'alihi, kwa maana walikuwa wanakiri na wanaamini upweke wa Allah katika matendo yake, min alkhalqi warizqi watadbiri walihyai walimata, kama vile kutoa riziki, kuendesha mambo, kuhuisha, kufisha, wataskhiri na kuendesha, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, min af'ali rabbi, katika matendo ya Allah Mola mlezi. Kwa hiyo walikuwa wanakubali, na hili ni jambo ambalo kwamba Qur'ani imeliweka wazi, lakini pia ni jambo ambalo kwamba wameafikiana juu yake kullu ulama, wanazuoni wote wenye kutegemewa, sio hawa waongo kina Sagafi hawa mashekhe uchwara hawa. Na ukitaka kulijua hilo, tutayanukuu maneno ya maulama watatu tu, kibarul mufassirin. Kuna wachuoni watatu tu katika wanazuoni wakubwa wenye kutafsiri Qur'ani wenye kutegemewa. Wanawachuoni wa kwanza ni Imamu al-Mufassirin al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Ukirejea katika tafsiru al-Imam at-Tabari, Imamu al-Mufassirin, katika juzuu ya kwanza, inda qawlihi ta'ala wa antum ta'lamun, mbele ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, pale Allah aliposema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Katika kauli hiyo, katika juzuu ya kwanza, Imamu Tabari anasema walakinna Allah jalla thanauhu qad akhbara fi kitabihi anha annaha kanat tuqirru biwahdaniyatin, lakini Allah uliyetukuka utajo wake kwa hakika ameeleza katika kitabu chake anha, kuhusiana na hao Waarabu, makafiri wa Kiarabu wa Kiquraishi, annaha kanat tuqirru biwahdaniyatin, kwamba wao walikuwa wanakiri na walikuwa wanakubali, wanaamini upweke wa Allah, ambao ndio upweke wa Allah katika matendo yake. Ghaira annaha kanat tushriku fi ibadatihi, isipokuwa hao mashirikina hao makafiri wa Kiarabu wa Kikuraishi walikuwa wakishirikisha fi ibadatihi, katika ibada zake. Ma kanat tushriku fiha Vile ambavyo walikuwa wanashirikisha ndani yake. Kwa hiyo At-Tabari anaweka wazi hapa kwamba Allah ashaeleza kwenye Qur'ani kwamba makafiri wa Kiarabu walikuwa wanakubali na wanaamini upweke wa Allah ambao ndio tauhidi rububia, na akatoa aya faqala jalla thanau, akasema Allah tabarak wa taala, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, na ukiwauliza hao makafiri wa Quraysh, nani aliyekuumbeni? Wanasema ni Allah. Waqala, na akasema Allah, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema nani anayekuruzukuni riziki kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki usikivu na uoni? Man yukhrijul hayya min al-mayyit, na ni nani ambaye anatoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, na anakitoa kilichokufa kutoka katika kilicho hai. Waman yudabbiru al-amr, na ni nani anaendesha mambo? Ukiwauliza hawa washirikina, fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Imamu At-Tabari anatuashiria kwamba hizi aya zote ziko wazi, zinaonyesha kwamba washirikina wa Kiarabu, kufaru Quraish, walikuwa wanaamini upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake ambao ndio tauhid rububiyya. Huyo ni al-Imamu At-Tabari, imamu al-mufassirin rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni wa pili ni al-Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake juzuu ya 8 ukurasa wa 335. Na cha ajabu, Saggaf kwenye kitabu chake hicho At-Tandid, baadhi ya maeneo amemnukuu al-Imamu al-Qurtubi, anataka kuonesha kwamba Imamu al-Qurtubi eti anamsapoti kwenye upumbavu wake huo, kitu ambacho sio kweli. Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema pale alipokuwa akiitolea maelezo hiyo aya ya surati Yunus, Allah aliposema qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema waambie hao washirikina makafiri wa Kiquraish, nani anayekuruzukuni riziki kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki usikivu na uoni? Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit, ni nani anayekitoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa? Mpaka mwisho Allah akasema fasayaquluna Allah, fasayaquluna Allah, ukiwauliza hao watasema ni Allah. Al-Imam Al-Qurtubi anasema liannahum kanu ya'taqiduna anna al-khaliqa huwa Allahu, kwa sababu wao hao makafiri wa Kikureishi walikuwa wanaitakidi, walikuwa wanaamini, walikuwa wanakubali kwamba Allah, walikuwa wanakubali kwamba muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, walikuwa wanakubali hilo. Huyo ni al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Na mwanawachuoni watatu ni al-Imam As-Samarqandi Abu Layth rahimahullahu ta'ala. Ukirejea katika tafsiri yake, tafsiri ya al-Imam As-Samarqandi juzuu ya pili ukurasa wa 213, alipokuwa anaitolea maelezo kauli ya Allah katika surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawamwamini wengi wao Allah isipokuwa nao ni washirikina. Wakati huo huo Al-Imamu As-Samarqandi anasema yani muqirruna anna Allaha khaliquhum, yani wanakiri hao makafiri hao wa Kikuraishi na wengineo, wanakiri wanakubali kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumbaji wao. Sasa unapokuja wewe Saggaf, ayuha alkadhab, muongo mkubwa, ukasema kwamba wale makafiri wa Kikuraishi walikuwa hawakubali, walikuwa hawaamini kwamba Allah ndiye muumbaji wao, huoni kama wewe ni unasema urongo? Unasema uongo hadharani, unaipinga Qur'ani, unawapinga maulama waliokubaliana katika swala hilo. Ndio maana tukasema huyu bwana achunguzwe, hili ni jishia lililopotea. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia ya sawa sawa.
Allahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.